Wanapendana waoane, wakae pamoja, waendelee na maisha. Mahari ni shukrani tu kwa wazazi, itolewe kwa muda wowote ule na kwa wakati ambao ni radhi ama si tatizo sana kiuchumi. Lakini pia sehemu nyingine, ujumbe mwingine ni kwamba ujasiri, umoja na mshikamano ni mbinu muhimu katika ukombozi wa kiutamaduni. Ujasiri, umoja na mshikamano ni mbinu muhimu sana katika ukombozi wa kiutamaduni. Tunapaswa kuwa jasiri, kuwa na umoja katika kutetea watu wanaonyanyaswa majumbani, wanaoonewa kwa sababu ya ulemavu ama uwezo wa kupigana. Hebu tuliunge hata shirika pia la UNICEF la kuwatetea watoto katika mashule yetu. Tufuatane na walimu wa malezi kusimamia watoto hawa waweze kulelewa kisaikolojia vizuri kwa ajili ya kupokea elimu ambayo ni kwa vizazi na vizazi. Lakini pia ujumbe mwingine wa tano ni kwamba jamii inapaswa kuachana na mila na desturi potofu ili kuondoa ukandamizaji na unyanyapaaji. Jamii inapaswa kuachana na mila na desturi potofu. Jamii inapaswa kuachana na mila na desturi potofu. Hivyo ni vyema kuachana na mila na desturi potofu. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, katika vipengele vya maudhui tumemaliza. Tuhamie katika vipengele bado kipengele kimoja, kumradhi, kipengele cha migogoro. Migogoro ni kutokuelewana baina ya pande mbili tofauti kwa ajili ya jambo fulani. Watu wanagombana kwa sababu ya uchumi, watu wanagombana kwa sababu ya siasa, watu wanagombana kwa sababu ya masuala ya kijamii. Lakini mpendwa msikilizaji, katika mgogoro wa kwanza kuna migogoro mikubwa isiyopungua mitano. Kuna mgogoro wa kwanza ni mgogoro wa kiutamaduni kati ya Makwati na Sekai baada ya kuzaa mtoto ambaye ni Sope ama Zeruzeru mwenye ulemavu wa ngozi, kwa sasa tungeita albino. Lakini pia mgogoro wa pili, suluhisho la mgogoro huu ni kwamba Sekai alitoroka na kuishi uhamishoni. Kwa hiyo ilipata suluhisho lake baada ya Sekai kutoroka kwenda zake msituni na hatimaye kupokelewa katika kijiji cha pili cha Mzee Mtemi Masasa na kuishi kwa Mzee Chivero. Lakini mgogoro wa pili ni kati ya Shingai na wazazi wake wanaomlazimisha Shingai kuolewa na Nhamo, jambo ambalo yeye Shingai hakuafiki. Kwa hiyo alitaka kuolewa na Takadini ambaye ndio chaguo lake halali. Kwa suluhisho la mgogoro ni kwamba Shingai alifanya maamuzi ya kutorokea kwa Takadini, kijana aliyempenda sana, na kuolewa na Takadini. Mgogoro wa tatu ni wa kinafsia ambao unajitokeza kwa Tendai. Tendai aliozwa kwa Mzee Masasa ambaye alikuwa na umri wa sawa na baba yake. Lakini suluhisho la mgogoro huu ni kumtafuta rafiki yake, rafiki ambaye ni Sekai, ili wasaidiane mambo mbalimbali. Kingine, mgogoro wa nne ni mgogoro wa kijamii. Mgogoro huu ulitokea kati ya Shingai na Chido. Mgogoro huu unahusisha Nhamo, kwani Chido alidhani Shingai ataolewa na Nhamo na kumfanya awe mke mwenza. Kweli ilitokea mgogoro kwa sababu ilishindikana kuwa mke mwenza kwa Nhamo. Lakini pia kuna mgogoro mwingine ni wa kijamii. Inaonekana ni mgogoro wa tano ambao unahusisha Takadini na Nhamo. Nhamo alikuwa ni mgomvi, mbaguzi, jambo ambalo alilifanya kwa Takadini. Uhasama zaidi uliongezeka pale Shingai alionyesha mapenzi kwa Takadini. Kwa hiyo jamii ina mvutano kwamba itakuwaje mtu aolewe na mtu mwenye ulemavu wa ngozi. Walemavu wa ngozi wana haki ya kuoa na kuolewa kama watu wengine, kwa sababu nao ni binadamu. Under the same sun, under the same sun, chini ya jua moja, tunahitaji kuwa sawa. Mpendwa msikilizaji, karibu tena katika uchambuzi wa kitabu cha Takadini katika kipengele cha fani. Katika muundo katika riwaya hii ya Takadini mwandishi ametumia muundo msago wa moja kwa moja. Visa na matukio katika riwaya hii vimepangwa kwa mfululizo wa moja kwa moja. Katika kitabu hiki pia mwandishi anatuonyesha namna Sekai alivyopata mimba akazaa mtoto wa kiume ambaye ni Sope, kisha Sekai akatoroka kwenda uhamishoni. Lakini kipengele cha mtindo, mwandishi ametumia mtindo wa masimulizi katika riwaya yake. Sehemu kubwa ni masimulizi na vile vile matumizi ya dialojia katika sehemu chache. Ukurasa wa kwanza unaposema, anauliza, je, na yule mbuzi wako uliopewa na baba Makwati amekupatia watoto wangapi? Tangu nimpate ni miaka 2 tu na tayari ana watoto wawili na bado anatarajia mwingine. Kwa hiyo hawa kuna majibizano hapa baina ya wale akina Rumbidzai, Pedzai na wenzake. Lakini pia nafsi ya kwanza imetumika, nafsi ya pili na ya tatu imetumika katika majibizano haya kati ya Dirai na Rumbidzai. Kwa mfano anasema ndio Pindai, ninaogopa, ukurasa wa 3. Nafsi ya pili anasema unasemaje wewe mwanamke, ukurasa wa 4. Nafsi ya tatu, Sekai alipofumbua macho yake, ukurasa wa 5. Kwa matumizi ya tanzu nyingine ndani ya riwaya, mwandishi ametumia nyimbo. Katika ukurasa wa pili, Rumbidzai aliimba wimbo huu unaoonyesha kwamba mavuno yanaenda kwa mwanaume, kwa anaonyesha ukandamizaji unaotokana na mifumo yote ya kiuchumi kumilikiwa na mwanaume. Mashamba yote yamelimwa, mbegu nazo zimepandwa, zimechipua na kumea. Sisi watatu tumepata mavuno yetu, mheshimiwa wetu amemiliki mavuno kwa mikono yake halisi kutoka mashamba yetu yote. Lakini ni kipi alichoambulia kutoka ardhi isiyomea kitu? Huu ni wimbo wa kukejeli maisha ya Sekai asiyekuwa na mtoto kwa wakati huo, kwamba anafananishwa na ardhi isiyomea kitu. Nyimbo nyingine zinajitokeza ukurasa 34, 34, 59, 57 na 90. Mfano, lakini pia kuna tuishie hapo mpendwa msikilizaji. Kipengele kingine ni matumizi ya lugha. Kuna matumizi ya misemo na nahau. Ukisoma ukurasa wa 31 kuna matumizi ya misemo. Kwa mfano anasema, lakini mbwa huyu amepoteza meno yake yote. Mbwa huyu amepoteza meno yake yote. Anamaanisha kwamba mtu huyu hana nguvu za kiume. Ni lugha ya picha iliyotumika. Lakini habari njema kuchechemea kwa mguu. Habari njema kuchechemea kwa mguu mmoja, lakini mbaya kukimbia kama sungura. Ukurasa wa 15. Habari njema kuchechemea kwa mguu mmoja, lakini mbaya kukimbia kama sungura. Ukurasa wa 15 unaonyesha hivyo. Lakini pia pokea upewacho, ukurasa wa 10. Maisha ni matamu, ukurasa wa 83. Kanga hawezi kutua juu ya bua la mtama, ukurasa wa 101. Mume ni kiungo kwa mwanamke, ukurasa wa 110. Mume ni kiungo kwa mwanamke. Lakini pia mpendwa msikilizaji, kwa matumizi ya tamathali za semi kuna tashibiha. Mwandishi ameweza kulinganisha vitu kwa kutumia viunganishi kama vile, mfano anasema giza jepesi tu lilibaki ukutani kama mgeni asiyekaribishwa na asiyetaka kuondoka. Giza jepesi tu lilibaki ukutani kama mgeni asiyekaribishwa na asiyetaka kuondoka, ukurasa wa 5. Hii inaonyesha tafsida kabisa. Katika mazingira haya inaonyeshana watu wawili. Sehemu nyingine inasema muda huenda polepole sana mithili ya mwendo wa kakakuona, ukurasa wa 6. Ukurasa wa 6. Mwanzo maumivu haya yalitulizana sawa na mwisho wa sentensi ndefu, ukurasa wa 6. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, ukisahau moja ukumbuke nyingine katika kurejelea kwako. Lakini pia kuna tashihisi katika riwaya hii Taka Dini. Tashihisi ni tamathali ya semi inayovipa vitu kutenda kama binadamu, lakini hivyo havina sifa. Anasema ndege mbalimbali wakiimba kuikaribisha siku mpya. Ndege hawezi kuimba kama binadamu, wana mlio tu wa kulia, mlio wao kawaida. Lakini ubongo wake uliathirika kwa mawazo, ulifukuza usingizi.
Mpendwa msikilizaji, ubongo hauwezi kutenda tendo la kufukuza kama binadamu. Ukurasa wa 17 imetumika. Lakini fikra zilizopingana zilijichomeka katika nafsi yake. Fikra zilizopingana zilichomeka katika nafsi yake, ukurasa wa 17. Lakini pia kuna kipengele cha mubalagha. Haya ni kutia chumvi maneno. Hapa kuna chuku nyingi, kutia chuku. Mtemi Masasa na wenzake walimtazama Sekai, macho yao yakipiga mahesabu. Kila mmoja aliridhika naye, tangu minofu nyuma ya miguu yake, mapaja yaliyojaa na hata matiti yake ya duara yaliyojaa maziwa. Haya yalikuwa ni shauku ya akina Mtemi Masasa wakimtazama Sekai kwa sura na umbile lake walimtamani kwa lugha nyepesi. Ukurasa wa 37. Nasema Mtemi Masasa na wenzake walimtazama Sekai, macho yao yakipiga mahesabu. Kila mmoja aliridhika naye, tangu minofu ya nyuma ya miguu yake, mapaja yaliyojaa na hata matiti yake ya duara yaliyojaa maziwa. Ukurasa wa 37. Lakini kuna matumizi ya litifaa. Hii ni tamathali inayotumia baadhi ya wahusika kwa kuzungumzia kitu au mtu ambaye husikika katika fikra. Maana yake hii inafanya watu wasikie kwa fikra tu. Kwa mfano, tunapokwenda makanisani tunazungumza na Mungu kwa fikra tu. Mara nyingi hatuwezi kumuona moja kwa moja. Anasema hivi: hatimaye mababu zangu mmenitimizia ombi langu kuu. Ukurasa wa kwanza inaonyesha kabisa kwamba Sekai anazungumza maneno haya kifikra. Pia katika ukurasa wa 107 Manyamombe anasema, njoo mpendwa Chivero, umezurura milimani na msituni kwa muda mrefu, tusamehe kwa kukuacha mbali, njoo rejea nyumbani, kunywa pombe hii. Wakati wakiwa kwenye matambiko, maneno ya litifaa. Lakini nyingine pia kuna dhihaka. Haya ni matumizi ya tamathali za semi zenye kuonyesha dharau na lengo la kumweka mtu katika hali duni. Anasema naamini alichobeba sasa ni mtoto halisi, sio dubwasha. Haya maneno yalimlenga Sekai kwa kuwa siku zote waliamini hazai. Ukurasa wa pili. Kuna watu katika jamii wanaamini kwamba mtu akishaambiwa ni mgumba basi hawezi kuzaa tena maisha yake yote, lakini wakati mwingine inawezekana kutokana na maumbile ya kibiolojia, inawezekana hapo baadaye akapata mtoto. Lakini pia wanadhihaki kwa kusema yawezekana kana hana tatizo lolote lile, labda alikunywa maziwa mengi wakati wa ujauzito. Haya ni maneno ya kejeli kwa wake wenza wa Sekai. Lakini pia kuna tafsida. Tafsida ni tamathali ya semi inayopunguza ukali wa maneno. Anasema ukurasa wa 83, akamshambulia hata sehemu zake za siri. Sehemu za siri ni maeneo muhimu sana pia binadamu ambayo mara nyingi hayatajwi waziwazi. Lakini pia anasema akajivuta karibu zaidi naye chini ya gudza. Hawakuzungumza, wakafanya kile ambacho kilitokea kwa asili ya maumbile, wakakata kiu ya hisia zilizowavuta pamoja miezi mingi. Ukurasa wa 117 anasema akajivuta karibu zaidi naye chini ya gudza, hawakuzungumza, wakafanya kile ambacho kilitokea kwa asili ya maumbile, wakakata kiu ya hisia zilizowavuta pamoja miezi mingi. Ukurasa wa 117 unaporejea. Lakini pia sehemu nyingine wanatumia tafsida kidogo, wanasema walifanya tendo la ndoa, ukurasa wa 117. Mpendwa msikilizaji, mbinu nyingi za kisanaa ni takriri. Kuna baadhi ya silabi, maneno, sentensi zimejirudia kwa lengo la kuonyesha msisitizo. Kwa mfano, takriri imejitokeza katika ukurasa wa 62 pale Nhamo aliposema wewe ni sope, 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 najua, najua, ukurasa wa 79. Lakini kuna mdokezo, ni hali ya kukatiza maneno bila kumalizia. Mfano, siku moja sijui lini dash dash, lakini hivi dash dash, ukurasa wa 75, au sukuma mara moja tena dash dash, ukurasa wa 125. Mtu mzima kama watu wengine na ame a Dash dash. Lakini kuna nidaa, kuna kauli ambazo zinaonyesha kushangazwa kwa jambo fulani. Kwa mfano, ukurasa wa 118, kumbe maisha ni matamu, ukurasa wa 83. Lakini kuna tashtiti, hii ni kauli ya kuuliza swali kwa jambo ambalo unalifahamu. Kuuliza swali kwa jambo ambalo unalifahamu. Mfano anasema huenda atakuwa wa kike. Sekai alisema bila dhamira kubwa. Unasemaje wewe mwanamke? Makwati aliongea kwa sauti kali. Kwa hiyo maana nyingi ni tashtiti. Mpendwa msikilizaji, kipengele kingine ni wahusika. Katika kipengele cha fani wahusika, kipengele cha wahusika kuna mhusika Takadini, ndiye mhusika mkuu wa riwaya hii. Ni mtoto wa kwanza wa Sekai, ni mlemavu wa ngozi au zeruzeru, ana tatizo la mguu. Kijana wa kiume, ni mchapakazi na mtu anayependa kujifunza, ni mwenye huruma, ni mtiifu, ni jasiri, ni mwanamapinduzi, ni mhanga wa mila na desturi mbaya zinazobagua walemavu. Anafaa kuigwa katika jamii. Lakini pia mhusika mwingine wa pili ni Sekai. Huyu ni mhusika mkuu mwingine, ni mke wa kwanza wa Makwati, ni mwanamke mchapakazi, ni mhanga wa mila na desturi, ni mwanamapinduzi, ni mama na mzazi wa Takadini. Ni jasiri, ni mwenye huruma, ni mwenye busara, ni mvumilivu, ni mnyenyekevu, ni mchapakazi na kila sifa iliyo njema mwanamke huyu anahusika. Jamii ya sasa, karne ya 21, inahitaji kupata wazazi ambao wanaweza kuwa sehemu kushika nafasi za kina Sekai. Lakini mhusika mwingine ni Makwati, ni mume wa Sekai, ni baba mzazi wa Takadini, ni mume mwenye wake wanne, ana upendo kwa mkewe, ni mwoga, ni mkale, ni mhanga wa mila na desturi. Lakini mwingine ni mzee Chivero, ni mzee wa makamo, ni mganga wa kienyeji. Anatumia dawa za kienyeji kutibu watu. Alikuwa mpiganaji katika vita, ni mtu mwenye upendo, ni mtu mwenye busara, ni mshauri mkuu wa Mtemi Masasa, ni mpenda mabadiliko. Kwa lugha rahisi tunaweza kusema ni mzee mwenye hekima. Hivyo anafaa kuigwa katika jamii. Jamii inahitaji kupata watu kama mzee Chivero kuwa dawa kwa ajili ya vijana, kuwatibu vijana katika masuala ya maadili, masuala ya mila na desturi, kupinga mila na desturi potofu. Lakini kuna mzee Masasa, naye ni mzee wa makamo, ni mtemi wa kijiji cha Masasa, ni mpole, ni mcheshi. Lakini huyu naye alioa mwanamke mdogo, ana umri mdogo, alioa mwanamke mwenye umri mdogo, jambo ambalo pia si zuri sana. Lakini ni mfugaji, ni mpiganaji wa vita, ana wake wengi, ni mzee mwenye hekima, anafaa kuigwa kwa kiasi chake. Lakini Shingai ni binti wa mzee Nhariswa, ni binti wa mzee Nhariswa, ni mke wa Takadini. Ni mwanamapinduzi, ni jasiri, ni msichana mwenye msimamo, anafaa kuigwa na jamii. Lakini pia kuna Tendai, mhusika wa saba. Tendai ni mke mdogo wa Mtemi Masasa, ni mkarimu, ana upendo, ni mwanamapinduzi, ni mpole. Lakini pia kuna Darai, huyu ni mke wa watatu wa Makwati, ni mtu mkali, ni mpenda majungu, ana wivu binafsi, mchoyo, ni mama wa Chipo, ana mawazo potofu, ni mnafiki, hafai kuigwa katika jamii kabisa. Watu wakina Darai katika jamii hii wanaleta matatizo, ni wachonganishi, ni watu wagomvi, tuwaepuke katika jamii. Kuna Rumbidzai, ni mke wa nne mdogo kabisa kwa Makwati, ni mtu mkali, ni mpenda majungu, ana sifa kama hizo nazo Darai. Lakini Manyamombe, Mukaru, Chimbiri, Makaure, hawa ni wazee kwa umri, ni wazee wa baraza la wazee wa Mtemi Masasa, ni wasimamizi wa mila na desturi za kabila zao. Manyamombe, Mukaru, Chimbiri, Makaure, wote hawa ni wahanga wa mila na desturi, wanatetea sana mila na desturi potofu. Wahusika wengine ambao wanatajwa ni akina Nhamo, Maishingai, Pindai, Ambuya Tukai. Huyu alikuwa ni ajuza ambaye alikuwa kazi ya ukunga. Lakini kuna Ambupa Shugu, kuna Pedeisai, Mtemi Zivedi, Topi Fumanei, Tap Fumanei, Shengatai, Chido, Ambuya Lekai, Mtemi Chinjeyari. Haya majina yote yanaonekana ni majina ya nje kidogo ya nchi yetu, maana yake mataifa ya jirani yanayotuzunguka. Mandhari, mwandishi katika riwaya hii mandhari zake alizotumia ametaja mandhari ya nchi za Kiafrika, nchi zinazoendelea zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara, nchi za Kiafrika. Lakini kingine jina la kitabu mwandishi, jina la kitabu Takadini linaonyesha tumefanya nini. Sisi tumefanya nini? Tumefanya nini kuwatetea watu wenye ulemavu? Tumefanya nini kuwatetea wahanga wa mila desturi potofu? Tumefanya nini kuwatetea watu wanaoonewa, wanaodhulumiwa? Tunafanya nini kuwatetea watu wanaonyanyaswa kisaikolojia, wanaonyanyaswa kimwili, wanaonyanyaswa katika kufanya maamuzi yao? Lakini mpendwa msikilizaji, tumalizie na vipengele vya kufaulu na kutokufaulu kwa mwandishi. Mwandishi amefaulu kimaudhui, kwani ameonyesha matatizo yanayopata watu wenye ulemavu, lakini ameonyesha matatizo yanayopata watu hasa wa bara la Afrika, wa nchi zinazoendelea za kusini mwa bara mwa jangwa la Sahara. Lakini kuna kufaulu kwa mwandishi, kutofaulu kwa mwandishi, kufaulu kwa mwandishi kifani. Amefaulu kutumia matumizi mbalimbali ya lugha, mitindo na matumizi ya lugha amejitahidi kutumia licha ya baadhi ya maneno mengine kuonekana kuwa ni hayana maana katika Kiswahili, kuwa na lugha nyingine za Kibantu. Lakini pia mwandishi kwa asilimia kubwa amefaulu kuteua jina la kitabu naobeba jina la mhusika. Ameteua jina zuri linaloonyesha, linalotuachia tafakari ya kuwa tumefanya nini. Lakini pia mpendwa msikilizaji, kutofaulu kwa mwandishi, mwandishi ameshindwa kuhusisha walemavu wengine katika kilio cha Takadini. Yaani tumefanya nini? Mwandishi ameonyesha zeruzeru, hajaonyesha walemavu wa macho, walemavu wa viungo kama masikio, walemavu wa akili kwamba nao wanateteweje. Ameonyesha tu ulemavu wa aina moja. Kwa hiyo kwa namna fulani ameshindwa kimaudhui kwa namna hiyo. Lakini kifani ametumia idadi kubwa ya wahusika bila sababu ya msingi. Wahusika ni wengi, angetumia wahusika wachache ambao wangeweza kuwajenga vizuri kisanaa na kuwahusisha katika utendaji wao. Asante sana kwa kusikiliza uchambuzi wa kitabu hiki cha Takadini. Tumefanya nini? Bila shaka ni swali la kujiuliza, mpendwa msikilizaji unayesikiliza. Wanafunzi wa kidato cha tatu, kidato cha nne wajiandae vyema kwa mtihani wao wa kidato cha nne mwakani, wale wa form 3, lakini wale wa kidato cha nne pia kwa mwaka huu wanafanya mtihani wao wa mwisho, wajiandae kwa alama hizi 45. Nikutakie usikilizaji mwema Mtanzania mwenzangu. Usisahau kusubscribe unapopitia kwenye mitandao yetu ya kijamii ili uweze kupata vinavyoendelea. Nitachambua sarufi ya Kiswahili baada ya kumaliza uchambuzi wa vitabu hivi vya fasihi, lakini pia nitakuwa na vipindi vingine vya mada tofauti tofauti. Usisahau kutembelea kwenye mitandao yetu. Kwa majina niwakumbushe tena, naitwa Mwalimu Benedict Josephat Fupi Mlacha. Nambari yangu ya simu ni 0764 52 99 52 au namba nyingine.
0755 75 43 91.
Asante. Lakini usisahau kutembelea kwenye ukurasa wetu wa Winners Tuition Center, kwenye peji yetu utatukuta huko, lakini pia kwenye mtandao kama unavyoelewa. Basi nikutakie kila laheri katika vipindi vinavyoendelea. Mwanafunzi, mwalimu na mtu yeyote unayopenda kusikiliza stori za vitabu hivi, endelea kufuatilia kwenye mitandao. Asante sana. Mungu akubariki. Karibu, tunapatikana tuko Itua, Mbeya, Tanzania. Karibu sana Mbeya. Wachambuzi tupo makini kabisa kukuwezesha kufanya vizuri, si Kiswahili tu, lakini hata somo la historia, masomo mengine ya sayansi tunakuchambulia. Angalia kabisa, utakuta uchambuzi tuliorusha huko wa masomo mengine ya biology. Tumechambua biology huko, tembelea kabisa. Asante sana.
Amina.